Kwenye swala hili la ajira kwa watoto. Tanzania ina asilimia 18.7 ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wenye umri kuanzia miaka 5 hadi 17 ambao bado wanatumikishwa katika ajira hatarishi licha ya kuwapo kwa jitihada mbalimbali za kudhibiti vitendo hivyo. Wengi wa watoto hao wanadaiwa kuwa wako katika mazingira hatarishi ya ajira, na hii ni kutokana na kutumikishwa kwenye sehemu mbalimbali kama migodini, majumbani, mashambani, uvuvi pamoja na ukahaba. Mwandishi wetu Grace Mfuko ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, idadi ya watoto yatima wenye mazingira magumu nchini inakadiriwa kufikia milioni 2.4. Jumla ya watoto milioni 65 wanatumikishwa katika vitendo hivyo katika nchi za Afrika zilizopo katika jangwa la Sahara, wakati watoto milioni 215 wanatumikishwa katika vitendo hivyo duniani kote.
Ni
Mmoja wa watoto wanaolelewa katika kituo cha watoto yatima cha Bicha kilichopo wilayani Kondoa mkoani Dodoma, akisoma aya zilizopo ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'an. Serikali nayo ikashauriwa kuweka ulinzi wa kutosha kwa watoto hawa ambao ni taifa la kesho linalotegemewa sana.
Kwa hivyo tumeguswa kuelekea huko, tukasema hapana, tutumie siku hii pia tuwatembelea watoto hawa, lakini tusikie changamoto kama hizo zipo ambazo sisi kama jamii tunaziweza, zipo ambazo serikali na itazishughulikia.
Misaada kwa watoto hawa inahitajika kama wanavyobainisha walezi hawa wa kundi hilo muhimu.
Hii changamoto ile ya kusema kwamba ni ya kutatua mara moja ni endelevu, changamoto endelevu. Kwa yote tunaomba wadau, kwa yote ambaye yuko tayari, mwenye huruma, mapenzi mazuri na watoto wetu hawa, basi ajitoe, hata yeye mwenyewe aje agawe mwenyewe, sisi tuko tayari.
Kwa hiyo kuna changamoto ya maji kubwa sana. Kisima kipo, lakini kama wataalamu wanaweza wakacheki kwamba kinaweza kikazibuliwa au wao wenyewe ndio wanaweza kucomment kwamba hakifai, lakini kuna tatizo kubwa la maji.
Sisi walengwa watu wa Kondoa inatuia vigumu sana kwa ajili ya kujitetea, kulinda hao vijana na ukiwemo malbini wapo. Sasa jitihada wa ndugu zetu hao walioko hapa, hao viongozi tuliowaachia kuwakabidhi hapa, wanakesha usiku kucha kwa ajili ya kulinda hao vijana ili wasichinjwe.
Watoto wamepatiwa msaada. Ni jukumu la jamii pia kuwaangalia watoto hawa katika suala zima la elimu, chakula na afya. Grace Semfuko, Star TV, Kondoa.